Good morning, welcome, welcome, welcome to Friday Vibe. Hapa ni Tez Montana na nani?
Brian Victor.
Hivyo sasa tunakuletea stori zote za wiki mzima. Ni Friday, every Friday on this YouTube channel. So guys, kama huja subscribe, subscribe. This will be gonna happening every day, every eh?
Finya hiyo kitu, finya hiyo kitu, finya hiyo kitu,
Ubaya sasa ukisema finya, ni kama unasema ile finya kitu ingine.
finya hiyo button bana.
Sawa, specific. Unajua hii Kenya kila kitu inaenda mbio.
Syllabus inaniambia sana.
Unaweza sema finya na kuna mkomredi, yani kuna mute fulani anafikiria kitu yake tu.
Eh.
Anafikiria ati finya nini?
I see, so tu finya subscribe then finya alarm pia, si ati subscribe tu.
Eh,
Kuna hiyo kengele inafinyanga hapo juu.
si ndio? Finya finya, yeah, finya kengele by the way.
Eh, hiyo kengele pia ufinye then
So ndio at least notification ikiingia tunaweka tu kitu notification inakam.
ting.
Eh?
Yeah.
So una get hiyo video teke teke alafu na watch.
Si ni hivyo tu.
Yeah, Friday vibe itakuanga nice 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 vibe, inakuwa nice vibe, yani tunakuletea story zote.
Hakuna kitu ingine. Ndio usipitwe na wakati.
Ah, si ndio? Maana utakuwa unasikia story zote zenye zina happeningi.
You see, tunagather kila kitu tuna in one in recording, then tuna everything that happened the whole week.
Kabisa kabisa kabisa.
Yeah, it's like the Friday vibe.
So today sijui story ni gani man.
Leo nakwambia hii Kenya iko funny sana.
Oja show ndio imeanza hata sijui very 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 fun, very fun. Unajua Kenya inakuanga Kenya
Nakwambia hiyo siku Gabon ilikuwa inacheza na Kenya. Tuliingia hapo Nyayo bwana mapema sana. Then kila mtu akakaa position yake, then tukangoja game ianze.
yes.
Kidogo bwana tunasikia kelele bwana ati hu hu hu.
Eh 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 eh.
So nilikuwa nadhani ati ni fans ndio wana kelele si nini nini. Kuchungulia bwana ni mheshimiwa mkubwa bwana tena, lakini Kenya bwana.
Peter Salasya.
Salasya bwana mtu mkubwa bwana.
Jamani alikuwa anajidai man. Jamani anakuanga na roho juu na hiyo wakati unajua
Nakwambia jamaa alifinywa sijui mdomo ikakaa sijui imekula imeumwa na nyuki ama nini. Ai bwana.
mi kuna clips nimeziona ona lakini sijaelewa nini ili happen exactly by the way.
Ah.
Sijui chenye ili happen but nimeona kiteta cause kuna interview nyingine alipiga na au ma online medias wote.
Eh. Ali
Alikuwa anateta vile ati watu wamenifinya man, watu wamenifinya. Hey guys, hebu acha ona hii, ona hii kwanza, ona hii.
Ambaye amejituma. Hii mwili imepigwa. Nataka kuambia jamaa, nimepigwa, nimepigwa. Kufika penye nimefika, nimepigwa. Dawa, nimepigwa. Karibu niongee Kiswahili Kiluhya. Nilipigwa sana. Na every time na mimi kurudi hapo kabla nirudi kwa hiyo swali, kila mtu ambaye anapiga Peter Salasya huwa anakufa. If you touch my body will die. That's why I've
Ona. Jamani dai amefinywa.
so nakwambia jamaa sijui aliongea nini kuhusu Raila na inakaa karibu na yeye walikuwa na Wajaluo wengine mafans maybe kitu kama hiyo.
Eh, oh, jamani kwa alibanja vibaya.
Eh, kuhusu Raila.
Na sasa hapa itakuwa vita ya ni ya Waluya na Wajaka kama nini.
Waluya huko Mumias sijui nini.
But I guys, I think there's no tribalism in this.
No tribalism. Kuna kitu kaa hiyo.
Eh, si ndio? But this time round Peter Salasya ameonyeshwa juu yeye ndiye amekuwa akichapanga watu matanga.
Sana sana.
Eh? Hajaenda matanga awache tu watu kama bado watu wako peacefully.
Haezi.
Kama kuna msee anambongesha si tu hivi like slap makofi. So this time round Peter Salasya, jua kuna wanaume mbele ya wanaume. No, ukibanja vibaya si pia utapitwa naye.
Eh.
Eh, inakuanga tu hivyo tit for tat na wanasemanga your past hunt your future. So this is your future. Chenye ulifanya mwisho mwisho inakuhunt saa hii sasa.
Si ndio?
So guys, Kenya iko na mambo mbaya sana.
Ndio sana.
Iko na mambo.
Then juzi bwana after hiyo incident kutulia tu kidogo hivi tena nasikia wimbo wengine mara ya Kushman na Tipsy. Ati mara Kindiki sijui amefanya nini. Lakini Kenya bwana.
Check my friend.
Eh?
Kushman huyu mmoja namjua.
Kushman mmoja bwana.
Kushman amefanya nini?
Ati
Hebu sijasikia hiyo kitu wala sijasikia.
bana hiyo song imetrend mara sisi tunakimbiza syllabus sijui Kindiki ameteka sijui Mwarigiji.
Ati Kindiki tebu director tebu tuwekee kwanza nisikie huyu wimbo kwanza.
Ah. Hebu weka wimbo kwanza bana.
Kindiki alipita na dem ya Rigiji. Kindiki alipita na dem ya Rigiji. Kindiki alipita na dem. Kindiki alipita na dem ya Rigiji. Kindiki alipita na dem ya Rigiji.
My friend, ati Kindiki
Ameteka demu sijui ya Rigiji bwana.
Rigiji.
Ah, lakini Kenya kumweka kuchekesha.
This is Kenya my friend, this is Kenya. Ati Kindiki amechukua demu ya Rigiji.
Kenya is so funny.
Na nikuulize sasa hiyo dem ni nani? Unajua sasa
Ndio nashangaa ni mama ama ni demu. Unajua mimi hata sielewi hizo vitu bwana.
alafu memes zina trend, memes zinateka hiyo dem mbaya.
Ah, yeah.
Zinateka hiyo muziki.
Alafu ukiingia TikTok, sijui ma DJ ndio wanacheza na hiyo nini, sijui ma AI ya wakoma comrade.
My friend, yani comrade wako na digital yenye wako kwenye digital ingine.
Right? Nikwambia tu Kenya iko next level.
Juu mimi nacheki tu watu wanacheza na hizo videos na wanaweka Kindiki na wanacheza tu like
But sijui Kindiki afanya ni demu wa Rigiji. Ai.
Kenya 254 254 mtatuua man, mtatuua.
Ai, 254.
Yaani huwezi kaa hii Kenya kama umeboeka tu, huwezi boeka kama uko Kenya.
Huwezi boeka
Ukitaka kuboeka labda uende 255 TZ.
huko TZ mara Uganda ama nini.
Yani but Kenya everything is just
Kai. Wewe hata Kenya usikia ati sijui ati rais mzima anasema ati ataunda mashine ya kuunda chapati bwana milioni na hiyo ni nchi gani hiyo?
man.
Mimi sielewi hii nchi bwana.
My friend, ati Prezo anasema anadai kuleta cha ni mashini.
Ati ataunda mashine sijui ya kuunda chapo milioni kwa siku. Sasa hiyo ni nini surely?
Yaani
Surely.
kwani cha kuanga chapo yenye inapigwa photocopy? Yaani chapo moja inapigwa photocopy na kwa 1000. Ndio
Naona Kenya from the hierarchy president to mara village elders hakuna tofauti. Current president si ati hao wenye wamepita, hao wenye wamepita nao na waheshimu.
Man, unataka kuniambia kila mtu ni comedian hii Kenya?
Kwanza Uhuru Kenyatta ni
Juu So chenye nakwambia manze, tunafaa tuombe. Juu hata ukikumbuka Jesus come to die for our sin, by the way.
Lakini hiyo kitu nimefikiria sana. Jesus come to die for our sin.
Yesu alikuja yani kufia dhambi zetu. Wanasemanga aje?
Hata Yesu mwenyewe hata nijui wala. Yaani ni Mwisraeli huko, sijui Greek kama Israel.
But say alikuja kukufia, yani alikuja kutu, yani walisemanga aje yani he came to die for our sins. Sijui niseme aje.
Nani alimtuma? Nani alimtuma?
Unataka kusema nini?
Yaani Mungu anakuumba, anaumba huyo Yesu, alafu anatuumba tena sisi wote, then anatupea hizo dhambi, then anatoa kijana yake akuja tukufie juu ya dhambi. Yaani how? Mimi sielewi dunia mimi.
But see, yani alitukufia, yani hiyo ni kitu yenye iko kwa Bible. Unafaa urespect na yani just
Kwa nini? Nani alimtuma?
alitumwa.
Nani alimtuma?
What? Eti nani alituma Yesu?
Ah, nani alimtuma bwana?
He came for die, for our sin, my friend.
Ati he died. Why?
Yani ulikuwa umeshakosa tayari na by that time hata hukuwa umezaliwa.
Why? Why? Unakosa jina ulizaliwa.
Si ilikuwa zile maenzi za wanasemanga three, before the Christ. Sasa after the Christ ulikuwa.
Lakini
Hadi wanasema dhambi ni yako, anakufia.
na Yesu anatoka nchi nyingine, Israel sijui Nazareth ama nini.
Si mali alikuwa.
Avuke, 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 akuje mpaka afike Mombasa port juu kitambo hakuwa na ndege. Akuje na meli aingie hapo, sijui aliingia Mombasa sijui. Ah, hizo hiyo nayo inakuwa tu script.
Amekuja kukufia dhambi yenye ulifanya. Na wanasema dhambi ni yako.
Ni yangu.
Na bado anakufia.
Sasa ni na dhambi zangu, dhambi si ni zangu. Mbona nikufie dhambi ni zangu?
Nani
Nani alimtuma? Hiyo ni kelele bwana.
Hey man, isiko kwa Bible.
Ai.